Nikukaribishe hapa katika tetesi za soka barani Afrika, nikikujuza yale yanayoendelea kutoka katika peji mbalimbali, huku zikiwa zimesalia siku chache tu dirisha la usajili liweze kufungwa. Ama hakika mambo ni mazuri. Basi tukianzia pia na soka hili la tetesi za soka hili la barani Afrika hapa, tukianzia na beki wa kushoto Isa Rashidi mwenye umri wa miaka 30 maarufu kama Baba Ubaya, amejiunga na Mtibwa Sugar kama mchezaji huru baada ya kumalizana na Ihefu. Amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu hiyo. Kwa hivyo kwa sasa atakuwa katika klabu hiyo akikipiga katika mchezo huo. Basi taarifa zingine zinazoendelea ni kuhusiana na habari kutoka katika bodi ya ligi kuu, ambapo mtendaji mkuu Almas Kasongo aliweza kusema msimu ujao watatoa adhabu kwa maafisa habari wa timu watakaochekesha na kushindwa kuzungumzia mpira. Yani wanazungumza mpira alafu wanaacha kuzungumzia mpira, kinachobaki tu wanachekesha. Aliweza kusema kuna muda unamsikiliza afisa habari wa timu na kujiuliza huu ni kiongozi wa timu au mchekeshaji? Niseme tu ndugu zangu, msimu ujao tutadili na watu hawa kwa kuwapa adhabu. Kwa hivyo wajiandae. Kama nilivyokujuza na kupatia tetesi zile za kutoka katika sehemu mbalimbali. Basi baada ya kukosekana uwanjani kwa muda mrefu sasa, kiungo fundi Cleophas Mkandala amerejea tena uwanjani. Huyu mwamba katika klabu ya Tabora, katika klabu ya Mtibwa Sugar hii, basi amerejea huko. Basi klabu ya Pamba Jiji imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Emmanuel Boateng Ajem, raia wa Ghana huyu kutoka Bofokwa 5. Basi mpango wa klabu ya Azam ulikuwa ni kumtoa kwa mkopo kiungo wake raia wa Ghana James Akamigo Jako huyu. Kuna klabu ya Lion Sport ilikuwa na mpango wa kumpeleka katika klabu ya Lion Sport ya Rwanda. Ile mambo yakaenda ndivyo sivyo. Basi taarifa zilizopo kwamba ni kwamba Akamigwa ataendelea kuonekana ndani ya kikosi cha Azam FC kwa sasa, ambapo kipo kinajiandaa katika michezo mbalimbali hususan katika upande wa ligi kuu kuendelea katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Basi mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Basi kingine kinachoendelea ni kuhusiana na nyota mbalimbali waliopo hapa katika ligi yetu, hususan katika upande wa Chadrack Boka ambaye tayari ITC yake imeshakwisha kufika, ITC yake tayari imefika na sasa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Young Africans. Mtanzania Baraka Majogoro tayari amejiunga na wachezaji wengine wa klabu ya Chippa United ambao imeendelea na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu Afrika Kusini na mashindano mengine ambayo watashiriki. Alijiunga na Chippa msimu uliopita akitokea KMC ya jijini Dar es Salaam, Tanzania. Basi hizo ndizo taarifa kuhusiana na mwamba huyo. Taarifa zingine ni kuhusiana na klabu ya MC Alger ambao wamezua gumzo baada ya kuonyesha mazoezi yao katika msimu huu wa pre-season wakiyafanya katika maeneo ambayo ni hatari sana, maeneo ya kwenye matope, maeneo ya msituni, upande wa kupanda miti, kubeba magogo, kupita kwenye maji, hatari sana. Watu wakaibuka mjadala mikubwa kwamba hayo ni mazoezi ya wapi hayo? Hayo ni mazoezi kweli hayo? Mazoezi hayo ni hatari. Basi huu mjadala ulioibuka umejumuisha klabu pia ya hapa nchini Tanzania, klabu ya Pamba Jiji, ambao pia walienda kufanya pre-season katika maeneo ambayo walikuwa wanafanya mazoezi yao ya kupanda miti, kupanda nini. Moja kati ya vitu vizuri sana katika msimu huu ambapo vinaleta ubunifu. Na hii tu pia ukijaribu kucheka katika klabu pia ya uko nchini Ulaya, moja kati ya klabu ambao pia waliweza kuenda katika pre-season katika uwanja mbovu sana, ambao uwanja ukijaribu kutazama hata Afrika ni mbaya sana. Basi katika mchezo wa Ngao ya Jamii, Young Africans pamoja na Simba, Elisasi atakuwa ni mwamuzi kati ya wachezaji katika mchezo huo, atakuwa ni mwamuzi. Hivyo ni hatari sana katika msimu huu mpya ambapo tunakwenda kuona tukiushuhudia ukiwa na mambo mengi, hususan katika upande wa vilabu mbalimbali tayari vimeshakwisha kujiandaa. Ukijaribu kucheki katika upande wa wachezaji ambao wamesajiliwa, pia katika upande wa namna gani ambavyo ni hatari sana katika msimu huu mpya, mambo yapo vizuri sana. Basi hizi ni tetesi za soka barani Afrika kama kawaida na kujuza nikikuandalia kutoka katika vyanzo mbalimbali. Kumbuka tupo katika upande wa dirisha la usajili, bado halijafungwa, zimesalia siku chache tu, chache sana, huku taarifa zingine zikiwa za Aishi Manula ambaye inasadikika kuwa anakwenda kujiunga na klabu ya Mashujaa FC, ambapo siku chache zilizopita aliweza kuonekana katika ofisi za Mashujaa FC jijini Dar es Salaam, ambapo hapo ilisadikika kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo mambo yakiwa vizuri, sasa tukamwona akijiunga na klabu ya huko Kigoma katika viwanja vya Lake Tanganyika, mambo Hayo ndio yalivyo kama kawaida.